Thamani ya shilingi ngapi?
600,000.
Chukua hizi pesa.
Jose, mfahamu mheshimiwa hapa, huyu jamaa ndo aliyeshinda tenda kujenga ile zahanati. Anaitwa Mr. Chambuli. Pia ni injinia maarufu sana hapa mjini.
Oh, nimemfahamu. Karibu tena.
Na wewe karibu ofisini kwangu.
Asante.
Chambuli. Anaitwa Jocelyn aka ukipenda
Hakuna kupenda hapa.
AKA Kiboko ya Wakware.
Napitwa na uhondo.
Sio uhondo. Hapa ni hondo hondo.
Bosi yuko?
Hajafika?
Jose, huyu ndiye hondo hondo mwenyewe.
Hondo hondo original au feki?
Sio original tu. Jini yani.
Halo halo.
Basi basi, imetosha bwana. Siku nyingine atakapokuja mkaribishe kwa mahaba.
Haya.
Kabla ya siku nyingine namkaribisha Dina leo.
Asante.
Kwa hivyo ina maana utafika ama sio?
No.
Jocelyn, hayo masiara sasa. Uwe msichana mzuri. Outing ndio zitakazo kustawisha.
Ni kweli lakini sio kwa leo.
Okay. Lakini nami tuko pamoja.
Jocelyn yuko tayari. Wewe jipange Chambuli.
Aha. Kwa Jocelyn kila kitu kilishajipanga tayari.
Kwendeni zenu huko. Mimi sio wa hivyo.
Vipi, unajisikiaje?
Vibaya. Naomba hela niondoke.
Tafadhali mpenzi wangu, kaa tuongee.
Nimekwambia najisikia vibaya, unielewi?
Jessica, hivi ni demu aina gani unataka pesa kwa nguvu? Yaani unapenda pesa utafikiri zinatikiswa kwenye mti. Una mapenzi na pesa kuliko mwenye pesa. Mapenzi ni bora zaidi kuliko tamaa.
Mapenzi na pesa. Lazima nigonge gogo nisikie mlio wake. Unataka kunichezea alafu nione kama ganda la mwala jana? Mimi ndio Jessica mkali. Ukiweza twende sawa. Kuna tatizo?
Utatumia kinywaji gani?
Nina haraka. Nipe pesa nitakunywa mbele.
Anyway.
Hivi wewe umepajuaje hapa?
Siwezi kuwa na boyfriend isiyemjua vizuri.
Unahisi unanifahamu vizuri mimi?
Wewe nani wako?
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Gumbo. Kwani vipi?
Handsome boy.
Umempenda?
Ndio.
Kwa maana hiyo mimi unipendi.
Sijasema hivyo. Nipatie shilingi 50,000 ni wa chuo.
Lakini subaki kidogo mpenzi wangu tuongee.
Shebe, kuwa mwelewa. Sikuja kwa ajili ya haya. Haya na muda wake na siku yake. Kwa leo upati kitu. Mimi nataka pesa tu.
Haya sasa ndio maisha. Kuna wakati wa furaha kama hivi. Mkataba wetu bado kusainiwa na bosi tu. Amesafiri kidogo. Nadhani kesho au kesho kutwa atarudi. Si unajua hapa kwetu ukisaini tu unapata pesa. Kwa hivyo ndani ya wiki moja tutakuwa tumejaa mapesa.
Lakini hizo pesa ni za kazi brother.
Sawa. Wewe ndio utapata pesa nyingi. Kwani si kamisheni yetu shilingi ngapi?
Piga hesabu.
Ndugu yangu, nipatie milioni 2 na shida ya kifamilia. Jocelyn utampata tu.
Ah, okay. Pita baadaye ofisini.
Huyu mama iko siku tutamuua. Mimi bange langu likipanda namuona kama mende.
Huyu mama atakuja kutuua. Nimemuona na tutafuta na kisu chake kiunoni.
Bite. Bite. Akina Bite wapo?
Wapo, mna shida gani? Semeni shida yenu.
Ni washikaji zetu tu.
Washikaji zenu eh? Mimi niwalishe, nyinyi mkastarehe nao bure.
Yaani nikimkamata mimi nitakuja
Kera mwanangu sipendi.
Nitakuja kumtoa roho siku moja.
Du. Yule bimdashonu kana nini leo?
Kwani vipi?
Ametutolea kisu kidogo tuvunje miguu.
Bado kidogo nijinyee babu.
Leo kunywa, kula na kulala.
Siku mkichomwa moto sisi tutashangilia.
Shukrani za mademu kukuita bosi.
Acha kulalamika, mna shilingi ngapi?
Hamwezi kuzimaliza.
Acha kujitutumua, utapasuka. Na wewe una kiasi gani?
Ah. Tumezikusanya pamoja. Nyingi hizo hazihesabiki. Joa, acha uzushi.
Jo, unajifanya bei mbaya.
Njoni mchukue chakula. Kumbe uko hapa hapa.
Ndio.
Chakula hicho chukueni.
Kwa nini hujaleta chote? Au kwa kuwa wewe ndio baba kijacho nini?
Ulitaka wewewe nini? Maana Sikitu kaniambia jinsi ulivyokuwa ukimendea.
Mambo hadharani, fungua masikio usikie.
Kingi, mbona una maneno ya kinafiki nafiki? Unataka nikueleweje?
Maana ni moja tu, ng'ombe wako, shamba lako, sitaki lawama.
Na wewe Kingi, nitakuhamisha hapa nyumbani kwangu. Umesababisha mwanangu avute bangi, umesababisha mwanangu nitengane naye. Sitaki hata kumuona Sikitu, nataka apotelee huko huko shamba. Pili, nauliza hiyo mimba aliyempa ni nani?
Kuna swali jingine? Choba, Songolo, Kibatari wako wapi?
Siku hizi hao sio wenzetu. Wamepiga simu ya maana.
Eti? Wameshauza au bado?
Tayari saa hizi wanakula mifupa.
Eti nini?
Ah, mama mkwe umeshapitwa.
Mama Miza, nakuona.
Ndiyo baba.
Naona una vitu vipya.
Ah, kama kawaida yangu.
Aha. Vipi?
Haujambo mama Miza?
Sijambo.
Vipi tena?
20,000 baba.
Ah, Mama Miza hii ukopeshi.
Ah, keshi keshi sikopeshi.
Haya bwana, kama ukopesha lakini nilikuwa nahitaji.
Keshi keshi mwanangu lete. Kama huna basi au nikuachie utanipa, tutajuana siku ya kulipana. Eh?
Poa.
Ah, keshi keshi lakini.
Ah, sasa Mama Miza.
Sasa kwa heri.
Haya bwana.
Natoka kama nyoka shimoni, uitikii?
Ukuniita?
Nimegonga.
Haya, unajipia gani la kunifurahisha?
Mambo mazuri haya.
Mambo haya lini tena?
Leo leo za moto hizo. Fedha nyingi kama hizo hazihesabiwi mchana kweupe.
Subiri kwanza. 800,000. Yaani pesa zote zile mnanipa 800,000. Hivi nyinyi mimi mnanichukuliaje? Yaani mnaniona mimi mjinga sana eh? Milioni 13 mnaenda kunipa 800,000. Pesa zote zile. Hivi nyinyi mimi mnanichukuliaje mimi? Eh? Nakuuliza mimi mnanichukuliaje? Mnanipa 800,000.
Si nilisema mimi. Sasa roho yako mwemwele mwemwele. Niongeze shilingi 10,000. Umezidisha sana siku. Pesa zote hizo 800,000.
Zina kazi yake hizi.
Lakini pesa hizo ni zetu sote. Ila nyinyi wenzetu mmetuzidi uwezo. Mnazila kiulaini. Umeona kitu hicho? Kesh kesh 20,000. Umeona mali hiyo? Angalau. Maana sisi tunaishia kuwatamani tu mnavyoifaidi nchi kama mpo peponi vile.
Mama Miza, njoo shoga yangu.
Nikupe jingine?
Shoga, nakuomba usimwambie mtu, tuache hapa hapa.
Aha, tena mbona hili linajulikana? Kuna haja gani tena ya kumwambia mtu wakati kitu kipo wazi wazi? Hehe, unalo hilo.
Karibu mzee Sanju.
Nimeshakaribia. Gumbo yupo? Bekadwela, mkanye mwanao utampoteza. Na kueleza kwa kuwa nawapenda.
Amefanya nini?
Amekuwa mdudu wa sikio.
Hivi hamna raha kabisa kwa maofisini kwenu?
Tena tupate hata usingizi.
Sasa ulikuwa unataka nifanye nini?
Najua moyo wako na akili yako ipo kwake. Muokoe mwanao na balaa alotengeneza.
Shikamoo diwani.
Marhaba msomi. Leo saa 10 unahitajika katika ofisi ya kijiji bila kukosa.
Sawa, nitakuwepo.
Vipi mama? Amekutisha sana?
Gumbo mwanangu, majivu hayachomi nyama ikaiva. Achana nao.
Mama, kwangu mimi ni tofauti. Ukweli wangu utawachoma na wataiva.